Tunaelekea kwenye msimu wa Ramadhan Cup. Silent Ocean Ramadan Cup. Silent Ocean Ramadan Cup. Tunakwenda kuupiga. Watu wengi wanajiuliza, DC unajua hichi, unajua ngumi, unajua nini? Watu hawajui kama mimi namba 9 naicheza. Hapa nataka niongee na mkurugenzi anisajili. Mimi nimemweka benchi Godfrey Kikumbizi. Mtibwa Morogoro, yeye alikuwa anacheza Moro United, mimi nilikuwa nacheza Uhuru Ranger. Akatoka Uhuru Ranger akaja Moro United na mimi nikaja Moro United. Nimemweka benchi. Kisa cha Godfrey Kikumbizi kuto kucheza mpira kuacha. Ni mimi hapa, hata mwenyewe mkimuuliza. Ni mimi hapa namba 9 ile. Kwa hiyo kwa sababu sisi Istanbul Home tunashiriki Silent Ocean Ramadan Cup, namba 9 naomba msiwe na shaka. Namba 9 chukua hiyo na utuliza na eka chini na dribble. Na utuliza na eka chini na dribble. Mdogo mdogo tu. Moja, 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 moja. Mara nyingi muda mwingine wanachezaga kati namba 6 kwa sababu naichezesha timu. Lakini sasa mwalimu wakati ananifundisha ananiambia huu 9 unawachezesha sana, unawachosha. Kwa sababu mimi 9 pale katikati huwa nabadilisha, timu pinzani huwa haikai na mpira. Sasa wenzangu ninaowalisha wanakuwa wavivu. Kwa mwalimu akaomba wewe cheza 9 ili mtu akuchezeshe akutupie kule 9 upeleke upambane na forward. Kwa hiyo nikwambie tu Istanbul Home kwa namba 9 asiye mtu yote mwingine. Narudi kwenye ufalme wangu. Nimeamua kurudi kwenye falme viwili, ufalme wa ngumi na ufalme wa football. Namba 9 ya kwangu. Na watu kujua waje kwenye mazoezi sasa.
Salamu zimefika.
Salamu zimefika. Mkikutana na Istanbul Home katika Silent Ocean Ramadan Cup ni kipigo kwenda mbele. Kama tuko kwenye ubora kwenye kuuza bidhaa, kwenye ubora kuwapelekea watu bidhaa zao, tupo kwenye ubora na nje ya uwanja, na uganga pia naujua. Natoka Kigoma. Kwa hiyo tukiwa tumeshindwa zaidi na waroga. Karibu mkurugenzi useme maneno machache.
Asante sana.
Simama. Uongozi na management ya Istanbul Home kwa kuona thamani na tunu kwangu kuhakikisha tunawaambia Watanzania nini tulichokuwa nacho. Kabla sijawapongeza, naomba radhi niwaombe kitu kama mtaniridhia. Mzee wangu, ndugu yangu, kijana mwenzangu, vijana wenzangu, niwaombe radhi na waandishi.
Bila shaka.
Nimekuwa nikiitwa kwenye matukio kama haya huwa nawakumbuka ndugu zangu. Kuna marafiki zangu hawana pa kukaa. Kuna watu wana vyumba hapa chumba hapa choo, pazia hana. Naomba hapa zitoke carton au zitoke pazia pisi 10 ziende kwa bwana mdogo mmoja anaitwa Dotto Magari, hana pa kukaa. Lakini nimeambia bosi wake Isa Tabu kaenda kumpangia nyumba Mwananyamala, hana mapazia. Kwa heshima yangu ulionipa naomba nipeleke pale pisi 12. Lakini sijaishia hapo.
Imepita, imepita hiyo.
Swaiba wangu kijana ambaye nimempoteza katika ufanyaji kazi, Baba Levo, unajua nyumba anaishi anaishi kwenye nyumba ambayo anaishi 2300, ni apartment. Pazia anaweka mwenye nyumba. Yaani ukiingia huwezi kubadilisha. Mimi naomba nipate pisi 20 kumpelekea yeye. Pisi 10 ataweka raundi ya kwanza, pisi 10 ataweka raundi ya pili. Hilo limepita nadhani nitaondoka nazo.
Imepita hiyo.
Lakini la mwisho, waandishi wa habari, hii ni habari, hii ni tunu kwenu. Waambieni Watanzania namna gani bidhaa bora zinapatikana wapi. Nimekuwa kila siku nikipiga kelele naongea, kuna watu wengine wanasema huyu mwehu, huyu anakauka koo. Lakini kila siku nawaambieni, unapoikumbatia Silent Ocean, Simba wa Bahari, lazima utapata mafanikio. Huyu hana maajabu mengi, kusema sijui mshirikina au nini, hana maajabu mengi. Anamuomba Mungu, anapiga goti, anafanya biashara. Alichowini kuikumbatia Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Kwa sababu gani? Mzigo unafika kwa wakati, mzigo unafika on time. Alafu zuri zaidi, Istanbul Home ameamua kuspecialize, akaamua kujiweka, mimi siuzi makapi, siuzi makapi. Nisiwafiche, kuna pazia ukikaa hivi unaona nje hadi rangi alovaa nyepesi, hazina nuru. Huyu akaamua bora nilete pazia mtu ambazo anaweza akaweka akaa nazo muda mwingi. Uongo kweli?
Ni kweli kabisa.
Ndio maana tumeamua kuja na pazia ambazo kwako kwanza ukiziweka ni nzito, zinavutia na zinadumu. Lakini mbali akaenda zaidi kusema nilete na vitambaa vya masofa. Wengi tunajua ni wagumu kununua sofa, sofa milioni 10, milioni 20. Uongo, ukweli usemwe. Wewe ushaona sofa ya Dotto Magari? Hujawahi? Ushaona sofa ya Mapua? Hujawahi? Ushaona sofa ya Mwambino? Hujaiona? Lakini sofa ya Harmonize inaonekana kwa sababu ni mdau mkubwa wa Istanbul Home. Kwa sababu anabadilisha vitambaa vyake kila baada ya miezi 6, anajitambua. Lakini kuna watu toka wamehamia kwenye nyumba, ukweli usemwe, jana kulikuwa na harusi ya mtu, dada yao kaolewa, zile sofa zile toka zimeingia, toka ameingia pale, rangi ya kitambaa hakijabadilika. Sasa namuambia badilisha rangi za vitambaa, njoo uchukue hapa vitambaa, badilisha. Ukweli usemwe, tumsaidieni kijana mwenzetu. Aidha akitaka kujua vitu, oa. Istanbul Home ipo kwa sababu yetu.
Nimeambia tunaelekea kwenye mwezi wa Ramadhani. Kama tunaelekea kwenye mwezi wa Ramadhani ndio sehemu pekee tunaalikana. She, aibu inakuwaga kwenye mwezi wa Ramadhani. Kuna watu wanapenda kufuturisha, lakini anawaza mtu ataingiaje sebuleni kwangu? Kwa namna mbili. Namna ya kwanza anawaza pazia ili ataondoka na mafua. Pazia atasema mwaka jana na mwaka huu pazia lile lile. Sasa huyu bwana ameweka ofa hapa Istanbul Home. Ofa. Njooni mchukue mapazia, tuna ofa. Uongo kweli? Njooni mchukue pazia, kuna ofa. Hata ukitaka kubadilisha masofa yako vitambaa vipo hapa kwa ofa. Mimi niwapongeze, lakini pia niwape good news. Tunaelekea kwenye msimu wa Ramadhan Cup. Silent Ocean Ramadan Cup. Silent Ocean Ramadan Cup. Tunakwenda kuupiga. Watu wengi wanajiuliza, DC unajua hichi, unajua ngumi, unajua nini? Watu hawajui kama mimi namba 9 naicheza. Hapa nataka niongee na mkurugenzi anisajili. Mimi nimemweka benchi Godfrey Kikumbizi. Mtibwa Morogoro, yeye alikuwa anacheza Moro United, mimi nilikuwa nacheza Uhuru Ranger. Akatoka Uhuru Ranger akaja Moro United na mimi nikaja Moro United. Nimemweka benchi. Kisa cha Godfrey Kikumbizi kuto kucheza mpira kuacha ni mimi hapa, hata mwenyewe mkimuuliza. Ni mimi hapa namba 9 ile. Kwa hiyo kwa sababu sisi Istanbul Home tunashiriki Silent Ocean Ramadan Cup, namba 9 naomba msiwe na shaka. Namba 9 chukua hiyo, na utuliza, na eka chini na dribble. Na utuliza, na eka chini na dribble. Mdogo mdogo tu. Moja, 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 moja. Mara nyingi muda mwingine wanachezaga kati namba 6 kwa sababu unaichezesha timu. Lakini sasa mwalimu wakati ananifundisha ananiambia huu 9 unawachezesha sana, unawachosha. Kwa sababu mimi 9 pale katikati huwa nabadilisha, timu pinzani huwa haikai na mpira. Sasa wenzangu ninaowalisha wanakuwa wavivu. Kwa mwalimu akaomba wewe cheza 9 ili mtu akuchezeshe akutupie kule 9 upeleke upambane na forward. Kwa hiyo nikwambie tu Istanbul Home kwenye namba 9 asiwekwe mtu yote mwingine. Narudi kwenye ufalme wangu. Nimeamua kurudi kwenye falme viwili, ufalme wa ngumi na ufalme wa football. Namba 9 ya kwangu. Na watu kujua waje kwenye mazoezi sasa.
Salamu zimefika.
Salamu zimefika. Mkikutana na Istanbul Home katika Silent Ocean Ramadan Cup ni kipigo kwenda mbele. Kama tuko kwenye ubora kwenye kuuza bidhaa, kwenye ubora kuwapelekea watu bidhaa zao, tupo kwenye ubora na nje ya uwanja, na uganga pia naujua. Kutoka Kigoma. Kwa hiyo tukiwa tumeshindwa zaidi na waroga. Karibu mkurugenzi useme maneno machache.
Asante sana.
Simama hapo, ungesimama hapo. Mtu wa maana kabisa wewe, tajiri.
Istanbul Home, wanaitwa Istanbul Home, wanaitwa Istanbul Home. Sogea hapo, Istanbul Home, wanaitwa Istanbul Home, wateja wazuri wa Silent Ocean. Simba, piga honi mara tatu, piga honi, piga honi. Wanaitwa Istanbul Home, wateja wazuri wa Silent Ocean, Simba ya bahari, Silent Ocean, Simba ya bahari, Silent Ocean, Simba ya bahari, Silent Ocean, wateja wazuri Istanbul. Piga honi, piga honi, piga honi, piga honi, piga honi sasa. Wanaitwa Istanbul Home, wanaitwa Istanbul Home, Istanbul Home, Istanbul Home, wanaitwa Istanbul Home. Mabibi na mabwana, namba njia basi, mtu wa maana kabisa wewe, mtu wa maana kabisa wewe, mtu wa maana kabisa wewe. Watoto wa tajiri ni tajiri, watoto wa matajiri hawataokota. Mungu awape maisha marefu.